Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja RC Hamida Musa Hamis amezitaka mamlaka zinazohusiana na ujenzi kuhakikisha wanafuata kikamilifu sheria, kanuni na taratibu za ujenzi ili kuepusha migogoro na uharibifu wa hifadhi za barabara ambazo hutumika kupitisha huduma na miundombinu muhimu. Akizungumza katika ziara ya kutatua migogoro ya jamii na kukagua miundombinu ya barabara katika maeneo ya Jumbi na Mwirapongwe ambayo njia za ndani zimezibwa kutokana na ujenzi usiofuata taratibu na uvamizi wa hifadhi ya barabara.
Akijaza hapa atakuja kufanya biashara. Na nyie kwa sababu ni biashara mtakuja mpa leseni, ndio mshamhalalisha huyu. Na mkimruhusu huyu na hawa huku nao watafanya. Wakati mpaka huo hapo umekaa tu vizuri pale, maduka yake aendelee nayo. Hebu kama mzuri ajenge, afanye bustani kwanza, aache hapo njia za pita kwa miguu, eneo la kuja kupitisha mtaro wa maji ya mvua, alafu apande bustani papendeze mbele ya maduka yake. Hii foundation iondoke leo na kesho iondoke, kwa sababu kwanza kajenga hana kibali, lakini eneo la akiba barabara, majibu mawili yanatosha kabisa, wala hujisongi.
Sawa.
Na maagizo ya kumwambia ondoe hicho mlishampa.
Ndio.
Mimi nadhani ni kulisimamia hilo.
Wakati huo huo, RC Hamida akawataka wamiliki wa nyumba Bwana Salum Ali Sudi na Bi Habiba Saleh Abdulatif zenye mgogoro wa mipaka na kujenga ukuta uliosababisha kuziba njia kuwasilisha ofisini nyaraka za mauziano ya viwanja hivyo ili kujiridhisha na kupata suluhisho la swala lao ambalo limedumu kwa muda mrefu sasa.
Ujenzi huu wenu nyie ndo ukaifanya hiyo njia hii finyike, ndo maana watu wakalalamika sasa. Kwa hiyo nyie mngerudisha hizo nne, hata kama haipiti gari napita Vespa, ndo njia ingekuwepo. Wangekuja kulalamika tena, tunataka nini? Huyu akirudisha sisi tutapata access ya kuingia na kutoka kwenye maeneo yetu vizuri. Tungekaa tena tukahukumu kesi ya pili. Kwenu nyingi kwa ishaisha. Lakini kwenu imekuja kwamba mmeshazungumza, rudisheni, na watu wa manispaa walishastopisha ujenzi, maelekezo yao technically walishayatoa, lakini ghafla likaja pup, leteni nyaraka saa 8. Maelekezo nayoyatoa mie, turudi kwenye wataalamu, ushauri wao wa awali walioutoa kwenye eneo hili, ushauri wa awali uliotolewa, kwa sababu wao ndo wanaotizama mipango miji, wao ndo wanaotizama ujenzi, wao ndo wanaotoa hizo nini vibali vya ujenzi. Huwezi kumpa mtu kibali ambaye anafunga njia watu wasipite.
Hapa afisa mipango miji Baraza la Manispaa Wilaya ya Kati Fadhil Muhammad Hamis akatoa ufafanuzi kuhusu ujenzi wa nyumba hiyo baada ya kuona haujazingatia sheria.
Kuja tuliukuta ujenzi huu ulikuwa hauna kibali wakati tunakuja, lakini pia ulikuwa upo katika hatua ya foundation chini. Sisi tukatoa maelezo yetu, tukazuia ujenzi usiendelee mpaka pale huu mgogoro utakapokwenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alopita kwa ajili ya kutatuliwa. Kwa hiyo badala ya hapo tena sisi hatukuhusika tena, isipokuwa likaja tamko tu huyo mtu anatakiwa apewe kibali.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.